Ya uhuru wa vyombo vya habari kwa mara 26 tangu zilipoasisiwa. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wajibu wa vyombo vya habari katika uchaguzi na demokrasia. Kauli mbiu hii inakusudia kuhimiza uhuru wa vyombo vya habari, demokrasia katika masuala ya uchaguzi na kuimarisha demokrasia ikiwa ni sehemu muhimu ya kuwa na maendeleo katika jamii, lakini pia inaungana na masuala ya uhuru wa vyombo vya habari katika kutoa habari zenye kuleta maendeleo endelevu, kutanabaisha jamii, lakini pia kukosoa ili tuweze kuwa na maendeleo katika jamii yetu. Hata hivyo, ni wajibu wetu waandishi wa habari wakati huu wa maadhimisho haya kuangalia wapi tunapotoka, wapi tulipo na wapi tunapoelekea, lakini pia kutazama mafanikio na kasoro za sekta ya habari katika muktadha kuleta umahiri na weledi katika kazi zetu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuheshimu, kuthamini na kukuza uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza kama ilivyoelekeza Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Wakati huu tunaadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ni vizuri kukumbuka wajibu wetu katika jamii. Wazungumzaji waliopita wamesema wanahabari tuna wajibu mkubwa sana wa kuleta mabadiliko katika jamii. Wanahabari tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha habari tunazozitoa zinaleta impact nzuri katika jamii. Wanahabari hatuna wajibu wa kuwa vichocheo ya mambo mabaya katika jamii.
Lakini changamoto za waandishi wa habari sio tu katika maslahi, kuna mambo mengi. Kwa mfano, hata huo uthubutu wakati mwingine ni changamoto. Mtu unaweza ukaenda ukamuuliza, wewe una hakika sasa kama hapa kidogo pana mtihani, hajapewa mikataba au nini, lakini ukataka ushirikiane nayo yeye anaweza kaja baadaye akakuruka. Kwa hivyo kama nilivyosema, tuwe na ule uthubutu. Na uthubutu kila mmoja na Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Kuna mwingine anaweza kuwa na uthubutu mpaka apitie taasisi. Ndio maana nikasema tupitie hizi taasisi zetu. Na wakati mwingine unaweza ukaja ukasema yale ambayo yanakuathiri, halafu ukatuamini kidogo ukasema Samia jamani, kwa sina uthubutu. Unasema ule ukweli wako, naomba ili jina langu mlihifadhi. Na haya ni mambo ambayo hata kwenye taratibu zetu za kihabari yanakubalika.
Katika hizi sheria ambazo zinahusiana na haki ya kujieleza na uhuru wa habari Zanzibar, kiasi fulani kuna ni nzuri, lakini kuna gap fulani fulani ni vizuri kuangaliwa. Kwa mfano kifungu cha katiba kile ambacho kina kibara kifungu cha 28 cha 18 cha katiba ya Zanzibar ambayo ndio inaelezea haki ya kujieleza, ina kiasi fulani imetoa inajisubject na sheria nyingine, yani kufaidika kwa kile pale inategemea sheria nyingine. Na zaidi kuna terms ambazo zinaweza kupelekea haki iweze kuweza kuwa abuse. Ni vizuri kutanuliwa zaidi, na ni vizuri hasa katiba iweze hasa kuweka masharti ambayo itahakikisha uhuru wa vyombo habari na sheria nyingine katika kuweka vile vibano, basi isiwe mbali na katiba, isije kaivunje hasa ile spirit ya ile katiba na haki yenyewe.
Najua vijana sasa hivi ukitizama wengi wao ni wazuri katika teknolojia hii ya teknohama, yani information technology. Vyombo vyote vya sasa vinavyoanzishwa vinazingatia sana hii teknolojia ya kisasa ambayo vijana kwa kutumia simu zao, kwa kutumia mitandao, kwa kutumia vyombo vyote vya kisasa wanaweza wakavitumia vizuri, wakaweza kuweka taarifa nzuri zaidi. Lakini pamoja na hiyo, najua vijana nasaha zangu ni kwamba uandishi wa habari ni kazi ya kujituma na ni kazi ambayo inatakiwa mtu ajikite sana kwenye elimu. Najua unaandika kuhusu mambo mengi sana, na usiandike chochote kile ambacho hukijui. Kwa kila unachokiandika, jaribu kwenda kwenye mtandao kutafuta ukweli wa hilo jambo lenyewe.